Tuelewane. Ongea kwanza nikuelewe. Ehe, shida nini?
Kakaangu mimi hapa nimekuja, yani hapa nimevurugwa na nimechanganyikiwa.
Ehe.
Asubuhi nimetoka kuongea na Jay.
Ehe.
Sawa, si unajua kama tunapendana?
Ehe.
Serious. Kwa maana yani nashangaa sasa hivi hapa kuna message imekuja.
Inasemaje?
Inasema eti amefariki na simjui mtu aliyotuma message ni nani. Yaani hapa nimevurugwa kakaangu, sielewi.
Hiyo message imeingia muda gani?
Kama dakika 5 hivi.
Hamna ndugu yake yote alikupigia. Na wala yeye mwenyewe hajakupigia. Wewe umepiga simu?
Nimekuambia nimeongea naye asubuhi. Yaani message imekuja mtu aliyotuma simjui, simjui na simfahamu.
Sasa wewe unaenda kupagawa kwa vitu ambavyo bado huna uhakika navyo. Afadhali ingekuwa kakwambia shangazi yake, kakwambia mamake mdogo, kakwambia rafiki yake, mtu aliyekupa taarifa humjui. Wewe unataka uanze kulia hapa, kujikausha machozi yako, kwenda kuharibu sauti yako, wakati mtu mwenyewe humjui. Subiri. Mimi ninachoenda kukifanya, natoka hapa mguu mosi mguu pili mpaka kwa kina Jose, naenda kuangalia kweli kuna turubai au kweli kuna dalili zozote za kuonekana nyumba ile ina marehemu au kuna utaratibu wowote unaoendelea. Mimi nikupe wewe taarifa, sawa sawa. Sasa hapa hakuna kulia, hapa hakuna chochote, subiria taarifa kutoka kwangu, sawa sawa. Ah, nikukute.
Kaka nakuamini sawa.
Oa. Vipi huko mambo ya nyama?
Zingatia huko.
Eti eh?
Ah, kumbe kuna mambo ya nyama nyama.
Hapa kula, kunywa mpaka asubuhi ndugu yangu.
Hakika sana.
Kwa hapa si tujiachie tu. Si unajua tena.
Haina shida hiyo.
Na hapo nimekupatia hapo.
Eh, hapo
Kwema jamani.
kwema kabisa.
Kwema.
Ah,
Karibu.
Kwema kabisa. Naona watu wako kwenye matingas. Kwema.
Kwema.
Upo?
Nipo.
Naona umepoa. Mwenyewe.
Mbona hivyo shemeji?
Ah, hamna. Kuna muda lazima uhakiki. Maana taarifa hizi, taarifa bwana, watu wanakuwa na taarifa za ajabu sana. Simu yako haipigi?
Si unajua hapa kati michakato imekuwa mingi, kwa hiyo sijapata muda ule wa kutulia kufanya mawasiliano yoyote.
Ah. Si.
Karibu.
Ah.
Sasa ni
Ah, si.
Unatumia kumbe?
Hii. Ah, siku mimi basi natumia. Sio mtumiaji. Yaani mimi yani ni mtu ambaye ikiangalia kama hivi, msawivu.
Bwana. Shem.
Ah, si. Hiyo unaipiga ile pa. Safi, safi hii ni.
Sasa shem.
Ah. Hiyo.
Ah, si. Hii na hii tofauti eh?
Hizo tofauti.
Naona hii kalito, hii YC kalito. Ah, si.
Kumbe unazijua hizo.
Sana sana. Sana mimi si mtu wa ubora na viwango.
Ah.
Najua.
Hasa hizi zipo nyingi sana bwana.
Ah, kumbe naweza nikaondoka nayo.
Ah, unaondoka nayo kabisa.
I see. I see. Sasa hizi pombe zinaendana na nyama.
Nyama zipo.
Ehe.
Chakula kipo, pombe zipo.
Na mmekata pilipili mbuzi ile.
Kila kitu kipo shemeji.
Istwangwe.
Ah.
Pilipili istwangwe kwa sababu ndizi zipo.
Kila kitu.
Ndizi ziwe za kuchoma na kukaanga. Ipo.
Ah.
Vipi dada, mbona umenishtua?
Acha tu. Namuomba Mungu anipe uvumilivu sana. Yaani ninavyokuambia, jioni nimepata taarifa. Kuna message imeingia kwenye simu yangu kwamba mume wangu mtarajiwa amefariki.
Amefariki?
Yes. Sijui, namba ni ngeni. Na haitoshi, nimemtuma kaka Nanga aende sehemu ya tukio. Mpaka muda huu ninavyokuambia sijamuona. Na kila ninapompigia simu hapatikani. Lydia, nimechanganyikiwa, nimevurugwa.
Sasa tunafanyaje dada?
Yaani hapo unaponiona huu mguu, nataka niende kwa Lama. Kwa sababu Lama ni rafiki yake na Nanga. Imani hata nikapata jibu mwenzio.
Basi sasa twende wote.
Twende dada.
Haya bwana, nimechanganyikiwa mwenzio.
Mimi nakunywa. Yaani mimi nakunywa kwa Kariakoo. Yaani hakuna mtu anayeuza vifaa vya umeme kumzidi Lampard Electronics.
Kunywa pombe.
Lampard Electronics ndo kiboko wa vifaa vyote vya umeme.
Irene, kuna shida gani? Mbona uko hivyo?
Sisi tulikuwa tumekuja hapa tuna matatizo. Yaani sio kusema jamani.
Yaani nikwambie kitu. Huyu katumiwa SMS kutoka namba ngeni. Mume wake kapata ajali sijui kafariki. Hadi sasa hivi hatuelewi. Afu kamtuma kaka yake aende huko msibani. Hadi muda huu hatujapata marejesho yoyote. Mpaka sasa hivi.
Yaani mwenzio ninavyokuambia hapa nimetumiwa message kwamba je kafariki, nikamtuma kaka aende sehemu ya tukio. Ninavyokuambia yani kaka mpaka sasa hajarudi, mwenzako nimechanganyikiwa.
Pole sana. Kwani kaka yako tangu muda gani umemwagiza huko aje?
Saa 10 ninavyokuambia, toka saa 10 mpaka saa hizi.
Hivi ushajaribu kumpigia simu labda?
Apokei, apokei toka muda ule ninavyokuambia, apokei. Apokei si hivi, apokei. Jamani mwenzenu.
Basi Irene, basi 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 mama, nisikilize kitu kimoja. Huenda amefika eneo la tukio akakutana na mambo mengi huko msibani. Na kama unavyojua msiba sio jambo dogo. Kwa mimi nilichokuwa nakuomba, tuliza munkari, tuliza pressure, tufike kwanza eneo la tukio, tujue nini kinachoendelea. Kwa sababu namba iliyokutumia message ni namba ngeni. Twende huko huko kwanza tufike. Kwa hiyo tuanzieni huko kwanza. Sawa mama?
Sawa.
Twende.
Ukiwa unataka friji, ukitaka mashine ya kufulia, ukitaka sijui mashine ya kusagia, ukitaka sijui ile mashine ya maji.
Kula pombe.
Pole. Pole, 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 pole.
Nini tena?
Pole nini?
Pole.
Niliwaambia kabisa hapa mnampa vitu mnamchanganyia.
Pole.
Angalie.
Ah! Eti Jose afariki agongwa na gari.
Seme hivyo.
Amegongwa hajaita mama wala baba. Afariki papo hapo.
Wewe hapana. Nyie shule yake silikuwa ikijaa tu hapa nyie.
Ndio, na watu bado wanaendelea kutoa mchango.
Sasa kafarikije nyie, ila watu hawana huruma mjue.
Acha. Mungu ametoa.
Watu tushatoa kadi.
Na mimi ni mmoja wa wanakamati. Tunafanya michango na tunaendelea na mchango ili tuweze kukamilisha hili jambo.
Sasa michango itakuwaje jamani?
Basi.
Maoni, ushauri, taarifa kwa umma iko hivi. We Manevu, we bwana Makoti, we si umesema ndio mtu wa kamati?
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo kuna pesa za kwenye kamati unazo
ya kutosha.
Sasa vinywaji kwenye kamati si vipo?
Yeah, na mimi nipo kwenye upande wa vinywaji.
Sasa ushauri, tungeanza na vinywaji kwa sababu tuko msibani.
Wewe unalala, Jose amekufa huko.
Mimi ndo nilikuwa najaribu kulimemba sana kufaje kufaje sielewi.
Ndio amekufa, kazi ya Mungu haina makosa hapa.
Vinywaji vya kwenye shughuli tungeanza navyo sisi waombolezaji.
Basi basi usilie.
Sasa unapolia hivyo unamkosoa Muumba.
Mungu amefanya kazi ambayo sio nzuri wakati ni kazi ya.
Bosi, nimebaba umekufa wewe.
Ndio, kafa.
Sasa ndio tupo hapa tunajadili tutazika lini.